Simba, ni kitu gani ambacho kimekuponza siku ya leo? Umepigwa goli moja. Unadhani kikosi chako bado hakijawa kwenye mfumo sahihi au kocha wako ameshindwa kuusoma mchezo wa Yanga na kumsoma Gamondi namna gani ambavyo anaweza akacheza ila
Kwa mimi naweza nikasema kwamba kwa Simba kama Simba sasa hivi ni Simba mzuri. Ila kilichofanya mpaka tufungwe leo, sababu kubwa kwanza ni fitness, alafu pili timu imesajiliwa wachezaji wengi wa kigeni, alafu hakupata mechi ngumu kama hii ambayo inatakiwa fitness ya kutosha ili waweze kupambana. Yote kwa yote, mimi nashukuru Mungu, mechi imeisha salama, tunarudi nyumbani, lakini naamini kwa timu tuliokuwa nayo msimu huu, viongozi wakitulia, tunaye timu mzuri sana.
mmefungwa goli moja, unadhani mna haki ya kujisifia kwamba mna timu nzuri msimu huu?
Nimekuambia msimu huu Simba ni timu mzuri sana kushinda hata Yanga yenyewe. Sema Yanga kitu ambacho amekitumia leo kukaa pamoja na kuelewana, wana fitness. Ina maana wale wenzetu wamecheza mechi nyingi sawa za mashindano, wametoka kucheza mechi na Kaizer Chiefs. Sawa. Sisi mechi tumecheza za kirafiki. Mechi tumecheza mechi ya kirafiki hapa, mechi za kirafiki kule mbili. Si ndio? Ina maana mechi ya ushindani ni hii. Naamini mechi zinazokuja wachezaji kazi sehemu moja, kama vile kocha akichagua kikosi kizuri, timu nzuri.
Kibu Dennis hakufanya mazoezi kabisa ya pre-season na timu, lakini anapata nafasi ya kuingia kipindi cha pili. Inaonekana ni mchezaji tegemezi pale Simba.
Kibu Denis ni moja mchezaji tegemezi. Ila ndio kama nilivyosema mwanzo kwamba timu yetu wachezaji bado hawakuwa na fitness ya kutosha. Endapo watapata fitness ya kutosha, basi timu nzuri sana kushinda hata Yanga yenyewe.
Fitness shida ni nini? Na mlienda pre-season ya wiki zaidi 3 ya 4.
Kuna pre-season na kuna mashindano ya ligi tofauti. Pre-season ni mazoezi ya kawaida, haya ni mashindano, unatoa mpaka jasho la mwisho, si ndio? Ina maana Simba akicheza mechi 10 za mashindano, wachezaji wakitoa zile jasho lile sawa la ndani, watakuwa vizuri na Simba
Simba mpewe mechi ngapi ya kuunda kikosi kikamilike?
kama saba zinatosha.
Mechi 7.
Saba tu zinatosha.
Mechi 7 nyingi ligi kuu.
Si unaona wachezaji lakini pumzi hawana mwishoni, si ndio? Pale nataka pumzi ya kutosha.
Mmesajili vijana lakini
Vijana wapo lakini hawakuandaliwa mapema. Sasa ili akae sawa, tuendelee kupambana.
changamoto ilikuwa
Furaha. Mimi nimeondoka lakini moyo mweupe, simlaumu mchezaji yoyote wa Simba wala benchi la ufundi. Ndio maana kocha wakati anaondoka anafanya hivi, tumpe muda. Timu ile ikiunganika vizuri ni balaa.
level mliofika ya kufungwa na Yanga goli moja sasa hivi inawaridhisha kiasi kwamba mnatoka uwanjani mkiwa mnafurahi.
Ah, no, hakuna mtu ambaye akubali kufungwa na mtani akafurahi, lakini lazima tukubali ukweli. Huu ni mpira. Mpira lazima ukubali nini? Ukweli. Kiuhalisia tumepiga step kubwa. Ile timu bado inajifanyaje? Inajipanga, si ndio? Mimi naamini mechi inayofuata Simba na Yanga, mechi inayofuata Yanga watakimbia. Ah, wanakimbia, wana mtindo wa kukimbia. Mechi nyingi za Simba na Yanga, Yanga hawaji uwanjani. Hawajagi uwanjani Yanga, wanakuja kidogo. Leo ndio wamejazana wengi. Angalia timu yao walikuwa na expectation kubwa. Mashabiki wengi wanakuja hapa. Wanashangilia lakini moyoni na wauma, walikuwa wanatarajia goli nyingi. Na kiukweli mechi ingeisha sare bila refa kufunika ile penalti. Hii mechi ingeisha sare. Kwa ubaya ubora unatembea. Yaani
Ahmed Ali alitangaza vijana vyuma ambao watakuja kupiga magoli ya kitofauti kweli kweli. Vyuma umeviona?
vyuma vimeonekana. Hujamwona Mutale anakaba na watu sita, kijiji kinamkaba. Kijiji kizima kinamkaba, akichukua mpira watu sita wanacheza mpira. Yaani refa lafu nyingi kwa anafunika, si ndio? Yaani ingekuwa refa kila rafu anatoa, yule nani unamuona kiungo wa Yanga yule. Yule Mganda nje nyekundu. Hata Pacome angekuwa ana nyekundu sasa hivi. Kacheza sana rafu. Wanakaba kwa nini? Wanakaba sana Yanga nakubali, lakini cheza rafu nyingi.
Mchezaji gani amekuvutia kutoka Simba kwenye kikosi cha leo?
Timu nzima. Simba amecheza vizuri timu nzima. Hakuna, yani timu nzima wamecheza vizuri, lakini kuna wachezaji kidogo wamecheza juu. Mutale, si ndio? Mabeki wale, si ndio? Beki wa pembeni huyu, si ndio? Wachezaji wote wamecheza vizuri.
Na kutoka Yanga amekuvutia nani?
Hakuna aliyemvutia.
Wameshinda lakini.
Ah, sawa, lakini haki ukweli, tuache unafiki. Yanga kwa leo mchezaji perform vizuri, Pacome the best. Pacome kacheza vizuri sana. Vizuri kachafua sana, hata kiungo wao pale Aucho kachafua sana. Lazima tukubali ukweli. Lakini Pacome bado kacheza vizuri, lakini bado ana kubinafsi fulani hivi. Yaani ataka timu nzima yeye ndio akimbiza afanye nini ataumia muda si mrefu.
Wanasema Kibu Dennis bado ni tegemeo la Simba.
Ah, hapana. Timu haitegemei mtu mmoja, hiyo sio timu. Ukishasema neno timu, maana yake ni muunganiko wa wachezaji. Neno timu, muunganiko wa wachezaji. Ukisema timu inategemea mtu mmoja, maana yake hiyo sio timu. Kibu Denis.